Mtazamaji wa Star TV, na leo ndio maadhimisho yenyewe ya kibiashara ya 47 ya kimataifa kwa mwaka huu 2023. Na hapa niko katika viwanja vya maonyesho haya maarufu kama Sabasaba. Nilipo hapa niliposimama, hili ni banda la VETA. Wao ndio wenye mamlaka ya elimu ya mafunzo ya ufundi stadi VETA. Niko hapa na bahati nzuri, baada ya kufika hapa nimekutana na ujio wa naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia ambaye ametembelea banda hili. Sasa mengi mazuri utayapata hapa kwa kufuatilia vipindi hivi moja kwa moja kutoka Sabasaba kupitia runinga yako ya Star TV. Ningeomba sasa nikukaribishe tuweze kumsikiliza naibu waziri ana nini la kutuambia baada ya kutembelea banda hili la VETA kupitia maonyesho haya ya Sabasaba. Karibu sana.
Nimefurahishwa na niwapongeze sana Mamlaka ya Ufundi Stadi VETA, mkurugenzi, kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya. Tunafahamu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesisitiza na amewekeza sana kwenye masuala ya ufundi. Nadhani mnakumbuka tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021 kwa mara ya kwanza alipokuwa anahutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliagiza Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tuweze kufanya mapitio katika sera, sheria pamoja na mitaala. Lengo la Mheshimiwa Rais lilikuwa ni moja tu, alikuwa anataka kuhakikisha kwamba eneo lolote mwanafunzi atakalokuwa ametoka katika mfumo rasmi wa elimu, basi aweze kutoka na ujuzi. Kwa hiyo kwa hivi sasa kazi ile tumeikamilisha, tuna sera mpya ya elimu mpaka hivi sasa tunavyozungumza inakwenda kufika mwishoni, lakini tumeboresha mitaala ili kufikia ile ndoto na lengo la Mheshimiwa Rais. Lakini tunafahamu katika maboresho na muundo wetu huu wa sera pamoja na mitaala hii mipya, eneo kubwa sana tuliozingatia ni eneo hili la elimu ya ufundi, ambapo sasa tutakasimu hayo madaraka na mamlaka kwa mamlaka hii ya VETA kuhakikisha kwamba inatuendeshea hayo mafunzo ya ufundi. Ndugu zangu, tumepita, tumeona wabunifu, tumeona wanafunzi, tumeona wanufaika wa aina mbalimbali ambao wameweza kutumia ufundi huu ambao umetolewa na mamlaka yetu ya ufundi stadi, namna gani wameweza kujiajiri, lakini namna gani wameweza kuboresha maisha yao. Tumemkuta mama anasema yeye amesoma, amemaliza digrii yake ya Business Administration BA, lakini amekaa mtaani kwa miaka kadhaa, akaona kwamba hakuna ajira, amerudi zake VETA, amekuja kujifunza masuala ya uchomeleaji welding. Leo amevumbua na kubuni majiko banifu ambayo yanatumia mkaa mchache, yatatumia muda mfupi kupikia. Tafsiri yake ni nini? Amejiajiri, lakini vile vile ameajiri na watu wengine, na yeye mwenyewe amejiongezea kipato. Kwa hiyo umuhimu wa elimu hii ni mkubwa sana. Ni mkubwa sana kwa sababu unawawezesha vijana wetu aidha kujiajiri au kuajiriwa kwenye maeneo mengi sana. Tunafahamu nchi yetu inakwenda kwenye Tanzania ya viwanda, ambapo umahiri kwenye maeneo mbalimbali ya ufundi unahitajika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nitoe rai na wito kwa mamlaka ya VETA kuhakikisha kwamba tunasimamia vizuri. Tumepita hapa mwaka jana, nakumbuka nilieleza kwamba bado tuna changamoto ya uchache wa walimu, wataalamu wa kufundisha vijana wetu, lakini vile vile tuna uchache wa vifaa vya kufundishia. Bahati nzuri mwezi wa 4 mwaka huu tarehe 22 tulikwenda China. Tulikwenda kuona wenzetu vyuo vyao vya VETA jinsi gani vinavyofundisha, jinsi gani vinavyoweza kuzalisha vijana wenye umahiri katika kada na fani tofauti tofauti. Tunataka tuchukue sasa taaluma na mfumo ule wa wenzetu wanavyofundisha vyuo vyao kule China tuweze kufundisha hapa kwetu kwa lengo la ku offset lile eneo la vifaa, lakini vile vile na walimu. Lakini tumetoka sasa hivi kwenye banda la COSTECH. Tumeona na wao wenzetu wana ubunifu ambao wanaweza wakatumia bila kuwa na vile vifaa halisia, kwa maana wana madarasa ambayo wanaita smart darasa. Kwa hiyo unaweza ukafanya welding kwenye kompyuta, unaweza ukafanya ushonaji kwenye kompyuta, unaweza ukafanya electrical wiring ya nyumba kwa kutumia tu kompyuta.
Jina langu ni Sita Peter, ni meneja uhusiano Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. VETA tuko kwenye maonesho haya ya Sabasaba kwa ajili ya kutoa taarifa mbalimbali ya namna gani kuna fursa za elimu na mafunzo ya ufundi stadi kwa makundi mbalimbali ya wananchi. Lakini tunaitumia fursa hii kuonesha pia ushuhuda wa wahitimu wetu, ni kwa namna gani wameweza kujiajiri, namna gani wameweza kubuni vitu mbalimbali ambavyo vinatatua changamoto mbalimbali kwenye jamii. Lakini ni sasa hivi unatambua kwamba serikali imetengeneza sera mpya ya elimu. Tunaonesha ni kwa namna gani sisi VETA tuko tayari kusaidia utekelezaji wa sera mpya hiyo ya elimu, kwa sababu hiyo sera mpya ya elimu imeegemea zaidi kwenye mahitaji ya ujuzi, kwenye kutoa ujuzi, na sisi VETA ndio wabobevu, ndio wazoefu kwenye swala la elimu na mafunzo ya ufundi stadi ambayo inampa ujuzi muhitimu, lakini pia ndio wabobevu kwenye uandaaji wa mitaala inayohusika na eneo hilo. Leo bahati nzuri sana tumetembelewa na naibu wetu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, Mheshimiwa Omar Kipanga. Amejionea ni kwa namna gani tumejiandaa kwenye maeneo mbalimbali, namna gani tunatoa mafunzo kwa ustadi na kwa ubora. Amejionea hata kwa mwitikio wa wahitimu wa vyuo vya elimu ya juu. Mfano, amekutana na mhitimu mmoja wa chuo kikuu ambaye baada ya kuhitimu ameamua kujiajiri mwenyewe, na kabla ya kujiajiri ilibidi asome ufundi stadi kwenye eneo la uchomeleaji na uungaji vyuma. Kwa hiyo yote hayo tunaonesha wananchi na kuhamasisha kwamba kumbe ufundi stadi unatoa suluhisho la mambo mengi. Unatoa suluhisho kuhusu mahitaji ya nguvu kazi kwenye viwanda, unatoa suluhisho la ajira, lakini pia unatoa suluhisho la changamoto mbalimbali kwenye jamii kupitia ubunifu mbalimbali unaofanywa na walimu na wanafunzi wetu.
Ndio. Naomba tuulize swali. Ndio. Na mna mikakati gani ya ule ubunifu ambao unafanywa na wanafunzi wenu kuubidhaisha, kuuleta sokoni ili uweze kutengeneza ajira zaidi na vitu kama hivyo? So tunaona watu wana ubunifu mzuri, lakini unaishia pengine kwenye maonyesho zaidi.
Kuhusu mikakati ya uendelezaji na ubiasharishaji wa ubunifu, kimsingi baada ya ubunifu kufanywa na walimu na wanafunzi wetu, kwanza kabisa huwa tunafanya juhudi za kuulinda huo ubunifu kwa kupata hati miliki au haki miliki au hataza wanasema, na tunashirikiana na BRELA kuweza kuhakikisha hawa wabunifu wanapata hataza za kulinda ubunifu wao, ili usije ukaigwa na mtu mwingine ukazalishwa akawa amekula hasara mbunifu. Lakini hatua ya pili, tuna ushirikiano wa karibu sana na Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH kuhakikisha sasa tunauendeleza kwanza ubunifu huo kutoka kwenye sampuli kifani, yani prototype, ufike kwenye kifaa kamili ambacho kinaweza kikatumika kwenye matumizi halisi. Na baada hapo ni mikakati ya ubiasharishaji. Lakini kwenye swala la ubiasharishaji sasa, changamoto inayokuwepo ni mazingira ya shughuli au ya utendaji kazi wa hawa wabunifu, kwamba wabunifu wengi ni walimu, hawana mitaji ya kutosha. Taasisi nayo kwa sababu ni taasisi ya mafunzo haina fedha za kutosha kwa ajili ya uzalishaji, na wengine ni wanafunzi hawana fedha za kuweza kufikia masoko zaidi. Kwa hiyo uzalishaji unakuwa ni kwa kiwango cha chini. Tunawasaidia kama taasisi kuweza kuzalisha bidhaa, lakini zinakuwa chache. Kwenye eneo hili ndio maana tunahamasisha sana kwamba sekta binafsi iwe na mwamko wa kuchukua ubunifu ambao unazalishwa na walimu na wanafunzi wetu kuweza kuubiasharisha sasa, kwamba ukiona ubunifu mzuri ukaupenda, ukajua kuna fursa za soko kwa ajili ya ubunifu huo, njoo tuzungumze. Tuzungumze na walimu wetu, tunakubaliana kwamba mwalimu atanufaika kwa kiasi gani, taasisi itanufaika kwa kiasi gani, na wewe mzalishaji kwenye sekta binafsi, kwenye kiwanda utanufaika kwa kiasi gani, ili ubunifu uweze kuwafikia watu wengi zaidi.
Mtazamaji wa Star TV, nikukumbushe tu kwamba kama unaendelea kufuatilia vipindi hivi, basi hivi ni vipindi kutoka kwa wadau wetu ambao ni washiriki wa maonyesho haya ya kimataifa ya 47 kwa mwaka huu wa 2023 katika viwanja hivi vya Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Na mimi niko hapa kwa ajili ya kukuunganisha na wadau hawa ili uweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea hapa. Natumai umejifunza mengi kutoka kwenye banda hili la VETA ambao wao ndio wenye mamlaka ya usimamizi wa kutoa elimu ya mafunzo ya ufundi stadi. Mimi ni Najma Abdallah, endelea kutazama Star TV.